Playlist na Diamond Platnumz inaendelea part 2.
Hivi ni kweli ile RAV4 ambayo umempatia Rayvanny, ule mchele umetokana na YouTube pekee?
Yeah.
Because I had the story, I done my research and you know that.
Well, kiukweli ijapokuwa ofisi kama ofisi au record label haijaanza kuirudisha hela zake ambazo imeinvest kwa wasanii, lakini wasanii wanafanya kazi kubwa sana ambao wanaonesha kabisa kwa muda mchache record label itakuwa shauri yake na kuanza kujivunia matunda.
Oh yeah.
So na nyanja nyingi nyingi tofauti ambazo wanafanya kuingiza riziki, wanakazana sana kwenye ma YouTube, katika manini. Of course YouTube zetu zote WCB zinalipwa, zinaingiza hela na kila mtu analipwa kutokana na wingi wa content zake na wingi wa watu wanaofuata. So nyanja tofauti tofauti zimesababisha Ray akaweza kupata LR4.
Oh yeah.
Yeah, na watu ambao wanajituma sana, unajua watu ambao wanafanya ni wale wana fight bro. Yo sana.
Oh yeah. So bado hujaniambia, so mchele wa ile RAV4 nyeusi ya Rayvanny Raymond ni mchele ambao umetokana na YouTube, kutokana na research yangu ambayo inaniambia kwamba YouTube imekuwa inaingiza mapato mengi zaidi WCB.
Ya YouTube asilimia nyingi imetokana na YouTube.
Oh yeah.
Yeah, asilimia nyingi, yeah.
All right. So I was right doing my research anyways. Yale meno yale ambayo unayavaa yale ya gold and stuff like that, yale kukost kama how much hivi, na mara nyingi huwa hauonekani nayo, huwa unatokaga katika occasions fulani hivi tofauti.
Yeah.
Ni zipi ambazo unasema sasa leo inabidi niyapige yale madude?
Well, yale meno yalikost kama milioni 5, nafikiri kitu kama hicho. Nilinunua Marekani, nilinunua dollars, nafikiri kitu kama hicho. Nayo yale nayo wengine ya ni ya silver lakini ya diamonds ndani yake, japo sio diamonds nyingi.
Oh yeah.
Sije kuyavaa kwa sababu natafutia right timing, nikisema nivaa na butua.
Oh yeah.
Yeah. Na napenda kuvaga mara chache chache, lengo sio kuonekana tu umevaa mameno. Sasa inakuwa ni nini? Lakini kuna sehemu unazokutana na watu fulani wa Kimarekani, wa Nigeria na wapi, lazima wabishie. Kukutana na wasanii wa miamba ile, yanaonyesha kama mimi mwenyewe mwamba kutoka Tanzania, yeye unawatunishia.
Unawatunia, unawavimbia.
Lakini inawezekana kila sehemu uko ofisini na meno nini sasa? Uko kwenye kikao na meno nini sasa? So kuna sehemu maalum unajua kabisa kama nikiingia hapa naonyesha kabisa kama mimi ni mnyama, umeingia ma BT, ma wapi, ma MTV. Unajua yale mambo yale. Show za wasanii wengi. Of course hata kitokea show za wasanii wengi Bongo.
I like that attitude though.
Hey bro. Lakini sasa tupo wenyewe kibongo bongo, labda ofisini unavaa meno. Za nini? Tunatishana nini?
I like that attitude though. Kifesi anacheka sana.
Kweli bro.
By the way, we got Kifesi, we got Q-Boy Msafi, we got a lot of people in the house.
Yeah.
We got Moko Biashara, we got Jonijo, so shout out to everybody.
Yeah bro. Yeah.
We got Mwamba Pale, and of course we got Highness, Derek.
Shout out to everybody.
So you already know, huh? Yeah. Eh, bana Mondi, kuna ngoma yoyote ya msanii wa Bongo Flava ambayo sio yako, ambayo inaizimika kichizi, ukiachana na hizi ambazo unabonyeza kwenye the playlist and you wish ingekuwa yako, na kwa nini?
Yeah. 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 Well, ngoma ambayo ya bongo naizimika ni ngoma ya Stereo.
Stereo.
Yeah. Si nitoe jina lakini kwa sema si shauri ni moka, si shauri nyoka ya. Yeah, Stereo ngoma zake nyingi sana nazisikiliza sana. Ngoma zake nyingi nazisikiliza sana.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah, mimi mtu ambaye ukinikuta katika playlist zangu nasikiliza sana hip hop kuliko nyimbo za Bongo Flava.
Yeah.
Nasikiza hip hop kwa sababu hip hop ina maneno mengi sana. Mtu anaandika hip hop anakuwa anaandika sana.
Oh yeah.
Kwa mara nyingi nakuwa nasikiza nyimbo na sometimes inanifanya tamani ni rap, nifanye ngoma za kurap, na ndio maana sometimes natoka ngoma zangu za kurap tunazivujisha, labda sichukuli serious.
Nimeona yale ma all way up yale manini.
Yeah bro. Yeah bro.
Yeah. All right, so right about now nenda unabonyeza mdundo gani tena mwingine kwenye show la Kibabe the playlist, tuje kumalizia mastori hivi.
Nyimbo inaenda kupiga sasa hivi pia ni ya kibinafsi kidogo. Nyimbo inaitwa Matatizo kutoka kwa Harmonize. Well, hizo nyimbo nimezipiga sio tu kwa sababu eti watu wanatoka WCB, lakini ukiongelea kiuhalali na kiukweli wasanii wa WCB ndio wasanii wanafanya vizuri sana sasa hivi Tanzania. Wasanii ambao wapo, wasanii wengine pia wanafanya vizuri, lakini ukiangalia asilimia kubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu tunafanya vizuri. Na kila nyimbo ikitoka inatoka kwa sababu, na kabla tu sisi wenyewe kuwa ni wasanii, lakini mle ndani ni washabiki wa kila msanii. Mimi ni shabiki wa msanii fulani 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 na fulani. Kila mtu ana ushabiki wake mle ndani. So Matatizo ni nyimbo ambayo naipenda sana, nafikiri pia watu wengi wanaipenda kwa sababu inazungumza maisha halisi ya ukweli ya Kitanzania na ya Kiafrika, na inazungumza ukweli wa watu ambao tunaupitia kila siku. Na nyimbo yote ikiwa imetoka WCB ujue imekaguliwa na wasanii na watu wote, jopo lote la WCB, kina Kifesi, kina nani bana, ngoma vipi iende ya. So ina maana ikitoka na ndio maana zinakuwa zinahit sana. Na inanihusu, inahusu watu wengi. Kafanya Liza pale pale Wasafi Records. Imetengenezwa na Harmonize, kaandika Harmonize, twende tukaisikilize.
Tambwe.
Bana, mwaka huu kumekuwa na wasanii wawili kutoka Tanzania ambapo mpo katika jukwaa kubwa la MTV Mama.
Yeah.
Of course pale kutakuwa na mastaa kibao wa Marekani akiwemo Future pia naye atapiga show.
Yeah, bro.
Of course upo wewe na Kiba.
Yeah, bro.
So hatua hii tunaona kwamba Tanzania tunawakilishwa na wasanii kama hivyo wenyewe wawili katika jukwaa hilo.
Yeah, bro. Yeah. Yeah.
Unaona imezidi kuongezeka.
Absolutely.
So hatua hii kwako wewe unaichukuliaje na maana gani?
Kwanza kabisa na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu unajua tumekuwa lengo la kupigania, sasa niseme lengo la mimi kupigania muziki wetu ufike mbali ni kuona tutoboe, sio nitoboe, kwa sababu unapokuwa peke yako inakuwa unyonge fulani, kwa sababu wenzetu wanakuja wengi kama wa Nigeria, watu wa West, wapi wanakuja watu karibuni hata 10, alafu unajikuta uko peke yako, kuona kwa kama mkiwa.
Yeah. Oh yeah.
So tunapokuwa tupo wengi inaonyesha jinsi gani muziki wetu wa Tanzania unazidi kukua, unazidi kutanuka. Mpaka unajua wale jamaa hawaweki tu watu kutoka nchi fulani eti muende tu, hapana. Kwa maana muziki wetu wa Tanzania unakuwa. So ikiwa mwaka huu tuko wawili, inshallah pengine mwakani tunaweza tukawa watatu au wanne, na ndio lengo ambalo tunatamani lifike.
Oh yeah.
Lakini bali na hivyo pia tumewekwa katika categories tofauti tofauti ambazo watu wanatakiwa hakikisha wanatupigia kura ili turudi na ushindi. Tusiende tu kuperform alafu tukarudi, kwa sababu performance bila kushinda it won't make any sense. So lazima tuende kuperform, tuhakikishe tunafanya show nzuri, show ambazo zitaleta sifa na heshima haswa. Mimi unanijuaga nikiingiaga pale sinaga muda wa kupoteza na butua haswa yani. So na mwenzangu pia tunavyoenda this time around lazima tuhakikishe tunafanya show kali haswa yani, watu wakisema pale sema jamaa nuksi.
Oh yeah.
Lakini pia wananchi ni jukumu lao kuhakikisha wanatupigia kura sisi na wengine ambao labda waperform lakini wamechaguliwa, kina Navy Kenzo pia,
Yeah.
na kundi wengine kama kundi, watu wengine ambao wamechaguliwa pia. Nafikiri Navy Kenzo,
Na Vikenzo, Mondi na ALIKIBA.
Yeah, na Ali nishazungumzia, lakini nifikiri kuna Navy Kenzo, yeah, na kina Sauti Sol pia, kwa sababu wote tunatoka East Africa, yeah.
Yeah. Yeah. East Africa, Sauti Sol, yes.
Yeah, so wapigiwe kura kwa pamoja turudi na maushindi, kwa sababu ukiangalia kama kila mtu yupo katika kategoria yake tofauti, na tunaweza tukachukua tuzo zote na tukazileta home hapa na vigelegele kibao.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah, bro.
Katika tuzo za MTV EMA Europe Music Awards ulishinda wewe mwaka jana, right?
Yeah.
Na of course umekuwa msanii wa kwanza kutoka Tanzania kufanya hivyo. This time around yuko Kiba peke yake. Hatua kama hiyo, are you cool with it?
Yeah.
Uko sawa na nini? Zile like kwamba mwana ndo this time anawakilisha mwenyewe peke yake.
Hapana, haiwezi kuniuzi kwa sababu kwanza hata MTV EMA ukiangalia kwa mfano mtu ukishinda next year wanaogopa kukuweka tena kwa sababu wanaona kama utaonekana kila siku unawekwa wewe tu, ushaelewa? Yeah, so this time around ameingia mwenzangu. Ameingia Ali. Ni jukumu letu kama sisi kuhakikisha tunampigia kura ili pia ushindi urudi tena Tanzania, kwa sababu pale anaposhinda au akifeli aonekane kama alishindwa ni Ali, na kama Tanzania this time around wamefeli. Last year katika MTV EMA, Justin Bieber alishinda tunzo 4, mimi nikashinda tunzo 2.
Yeah.
Yeah, so alikuwa anaanza Justin afu nafuata mimi ndio tuliongoza kwa kuchukua tunzo nyingi.
Kuchukua tuzo nyingi, yes.
Yeah, alafu ukiacha na hivyo, mbali tu kuchukua msanii, nilichukua msanii bora Afrika, alafu nikashinda kama msanii worldwide dunia kati ya Tanzania na India.
Yeah.
Yeah, nafikiri kitu kama hicho. So ya kidunia pia.
Yes. Yeah.
So ikiwa last time tulichukua 2, this time around labda akienda akipata tu moja, ina maana itaonekana sawa Tanzania kwa wapandi wanashuka. Lazima tuoneshe tunapanda, ikiwezekana hata tatu na vitu kama hivyo.
Yeah. Oh yeah.
I think that's all I can say, na tuhakikishe tuna support sana kwa sababu I know sometimes kuna team, wakati mimi nikiingia katika tunzo kulikuwa kuna baadhi ya team zilikuwa zina influence na hata wasanii pia wanajaribu kushawishi kama msimpige kura Diamond. Lakini mimi kwa sababu ilikuwa nishaandikiwa tu na nafanya vizuri na kwa nashinda tu. So kwangu mimi haiko hivyo. Kwangu mimi no matter wewe ni timu Wasafi na unanipenda kiasi gani, ikiwa sehemu ambayo nahisi mimi sijawekwa, kawekwa mtu mwingine, usiache kupiga kura.
So long as anatoka Tanzania.
Yeah, au East Africa kisha nampigia kura ili tuete nyumbani, kwa sababu at the end of the day tunataka respect ya muziki na respect inaweza kutoka kwa mtu yote. Yeah.
All right, I like that. Licha ya kuenda Zanzibar ku celebrate birthday na your baby mama, sasa hivi kuna kid tena mwingine anakuja and watu wengi walikupongeza of course kwa ile hatua ya kufanya vile, kumpa bata nini, ku take care, na ile nyumba ulivyoposti pia ikawafanya mashabiki wa Zari Boss Lady pamoja na Wamondi kukusifia sana.
Yeah, bro. Absolutely, bro. Yeah. Yeah.
Though kama sijui uliziona zile comment, kuna comments nyingi zilikuwa zinauliza maswali, Mondi sawa, unampa bata, Shemela and stuff like that, lini tutapiga ubwabwa? Mnakaga mna discuss stuff like that?
Kuoa kwa ndoa ipo, na unajua hiki kitu ni plan na mipango.
Eh.
So ni mipango ambayo niko mimi na mwenzangu tuko tuna finalize, kwa sababu Ikiwa tumeweza kuwa pamoja mpaka sasa hivi na kuzaa watoto wawili, maana ndoa ni kitu cha kuweka ubani tu.
Oh yes.
Na mimi ni Muislamu, naweza nikaoa, nikiamua naweza nikaacha kama kuna matatizo. So ni sisi wenyewe tuna plani zetu tu ambao mimi na mwenzangu, na kwa sababu ndoa si swala kwangu peke yangu, ni mimi mwenzangu. Tutafikia sehemu fulani, tutaamua na tutafanya hivyo.
All right.
Yeah.
I like that. Boys and girls, ladies and gentlemen, we still having Diamond Platnumz kwenye show la Kibabe the Playlist. Of course kuna mastori kibao ambazo tunapiga naye. Anakuja kumalizia ngoma ya mwisho ambayo naikubali ni ngoma gani na kwa nini, kutoka kwa msanii gani, imefanyika wapi and stuff like that.
Aha.
You gotta be right there, they are not going nowhere. Namalizana na mastori ya mwisho mwisho hivi na Mondi. Bado kuna swali ambalo pia mashabiki wanajiuliza pale WCB.
Sure.
Kuna mpango wa kumsaini msanii yoyote wa kike, au kama huo mpango upo, ni nani ambaye unafikiria msanii wa kike akidondoka WCB mtaifanya hii industry ya Bongo Flava kuwa na uhai zaidi?
Msanii wa kike yuko signed already na muda si mrefu nafikiri atakuwa itananiliwa, kazi zake zitakuwa zitaachiwa rasmi muda si mrefu.
Oh yeah.
Unajua tunapeana time kwa sababu tusije tukaingiliana wenyewe kwa wenyewe, sababu watu kwa wanasaidia watu wafike mbele, kwa watu wanajiumana, wanauana wenyewe kwa wenyewe.
Yeah.
Msanii wa kike yupo tayari na muda si mrefu watu watamsikia, na tuna imani kabisa atafanya vizuri kama wengine wanavyofanya vizuri.
Oh yeah.
Yeah.
All right. Najua umefanya collab na wasanii kibao sana kutoka Afrika, unanielewa, duniani kote, lakini kati ya wasanii ambao umeshafanya nao collab kama vile Davido, P Square, Flavour, KC, Waje, Donald, Mafikizolo, Neo, unanielewa, na wengine, ni yupi ambaye mpaka leo anabaki kuwa mwanao, yani zile, unanielewa, mnaweza mkapiga story nini?
Sasa. Yeah. Nachomshukuru Mwenyezi Mungu, mimi wasanii wengi wa Afrika ni rafiki zangu. No matter tunaweza kusikia kuna kitu gani, sio tu Afrika, wasanii wote ambao kufanya nao kazi ni marafiki zangu. No matter sometimes unaona kama nikashinda tunzo from nowhere to new, akaniposti, akanipongeza, akanitumia message, akafanya nini, Davido akanicheki, Flavour kama jina nilikuwa naongea sio na KC, kuna issue kwa vitu kwa nataka. Yaani mimi ni watu ambao tuko katika industry moja, naamini sitengenezi kwa sababu naamini kabisa kitendo cha mimi kuonekana nikagombana na msanii wa nchi nyingine bila sababu kubwa ni sasa Tanzania imegombana na nchi yao, kwa sababu sisi tumekutana tu licha ya wasanii, lakini kama nchi zimekutana. So najaribu kuimarisha mahusiano yawe mazuri, kwa sababu huwezi kujua nani atakusaidia wapi. Kwa sababu wote ni rafiki zangu, lakini hichi kipindi katikati kwa sababu ya nyimbo ambayo nimefanya na Neo, tumekuwa tuko close sana na Neo, tunawasiliana mara kwa mara. Na of course vitu vingi namuuliza na najifunza kupitia kwake, bana hivi na hivi hivi. Kiangata kuna clip moja wakati tuna shoot video, kuna mapanda yake fulani kwa anapiga, mimi niko na shoot afu nikanamchungulia kwa mbali kama unafanyaje wewe.
Yule jamaa alikuwa anateleza yule. Eh bana, hatari sana ile, niliona ile clip.
Maki mimi naonekana ningeshoot video, kina shoot na video namkalisha. Lakini bro, kuna anafanya kitu mbaya. Alikuwa anafanya kitu mbaya, nilikuwa namzumu, na unafanyaje? Nikampa mimi pande yangu ya kibongo ya uongo na kweli. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa anajifunza vitu vingi kupitia kwake, na ni mtu ambaye inawezekana December tulikuwa tuna project kubwa sana.
Yeah. Oh yeah?
Yeah.
So by December, right?
Yeah.
All right. Wimbo wako wa Kidogo pamoja na P Square uliingia kwenye playlist za radio kubwa, yes, UK, Radio 1 Extra, Capital Extra, na nielewa na radio za kule, na hii ilikuwa ni hatua moja muhimu sana.
Yeah. UK. Yeah. Yeah. Sasa sana.
Na unajua soko la mziki wa Uingereza, unajua kwa Afrika kuingia kule sometimes inakuwa ni ngumu sana, especially kutoka East Africa, manake mara nyingi West Africa ndo wanafanya huko, na Uingereza ni soko muhimu pia.
Kiafrika sana. Sawa sawa. Sawa sana.
It's like kama attention yako iko katika soko la Marekani zaidi na sio Uingereza, wakati ngoma yako imeshasogea.
Wa kwanza kabisa kama ulivyozungumza, kupata playlist ya UK sio rahisi. Labda watu waelewi. Kuna kipindi, yani kupata playlist UK ni kama ni nyimbo yako kuingia katika radio za UK na kupigwa kama wanavyosikia inapigwa hapa Times.
Yeah.
Ushaelewa? Yaani inapigwa ni mchana, jioni, katika radio zao, sio radio za Kiafrika.
Kwenye rotation.
Hiyo rotation ambayo ya maana. Rotation ambayo imepata nyimbo ya Kidogo. Kiukweli sikuamini kwa sababu japokuwa wakati tunatoa nilikuwa nasema kabisa ni nyimbo inaweza kufanya vizuri UK kwa sababu soko la Kiafrika lina nafasi nzuri sana UK. Na kwa nini nakazania Marekani? Kwa sababu Marekani wana ubinafsi, yani wanakaza nyimbo zetu zisiingie.
Yeah.
Kwa hiyo mimi natindua nguzo ya Marekani ili muziki wetu uingie kule pia. Lakini kwa sababu najua UK kuna ugumu, lakini sio hivyo. Na ndio maana Kidogo imeingia na kiukweli imefanya vizuri. Yaani mimi niko napigiwa simu, natumiwa kwenye mall, kwenye nini. Bwana nasikia ngoma yako kwenye mall, mtu aamini. Na inshallah ndio maana nikasema December nitakuwa na project kubwa na Neo, inawezekana ikafanyika balaa kubwa sana UK.
Oh yeah.
Yeah, so namshukuru Mwenyezi Mungu na kitu ambacho sikukitegemea kama unavyosema, walikuwa wanaingia tu watu wa West Africa, wa Nigeria na nini, nyimbo zao zinakuwa zinapigwa na baadhi, sio kila mtu anaingia. Na hata ukiangalia playlist ya mwisho tulikuwa tumeingia ni mimi na Wizkid tu.
Yeah.
Ushaelewa, na hata pia siku yenyewe uliingia kupitia nyimbo ambayo nimewashirikisha.
Wewe umewashirikisha, yes.
So muziki wetu unapiga hatua na kila nyimbo bro, mimi natoaga nyimbo kwa target.
Sana. Ukiona nimetoa nyimbo, sitoi tu kwa sababu eti nilikuwa natoa tu nyimbo, lakini kila nyimbo natoa target, kama nyimbo hii nataka nipate soko la huku, nyimbo hii nipate soko la huku. Na ndio maana nimekuwa msanii ambaye nikienda show za Marekani na nchi zingine nakuwa najaza sana, kwa sababu nakuwa na crowd ya sehemu tofauti tofauti.
Oh yeah.
Mfano mwezi unaoingia nitakuwa na show Zimbabwe. Na show Zimbabwe, japokuwa nyimbo zangu zilikuwa zimeanza kufanya vizuri, lakini nyimbo niloshirikishwa na Mzimbabwe imesababisha Zimbabwe ni kwa mkubwa. So nitakuwa na show Zimbabwe na inshallah show itakuwa ni kubwa sana. Baada hapo nitakuwa na show Malawi, nitakuwa na show Zambia, nitakuwa na show South Africa. So taratibu naanza kupiga tour ya Afrika na nchi zingine za Kiafrika ambazo hatukuwahi wasanii wa Tanzania kuona wanafanya. Nitakuwa na show Komoro 2 pia. Nitarudi tena Kenya. Nafikiri so far ni hizo. So namshukuru Mwenyezi Mungu, muziki wetu unazidi kukua, na nizipongeze sana media, wananchi wanavyozidi kusupport kwenye mitandao. Yeah.
Yeah. All right. Uliwahi kusema kuwa kwamba huna mpango wa kusainiwa na lebo yoyote kubwa, lakini kuna aina nyingi za makubaliano, kwa mfano kama vile Tiwa Savage amesign na Roc Nation, na basically wale jamaa wanachokifanya ni kumsaidia aweze kutoboa au kufanya iwe rahisi kwa Tiwa Savage kumake it katika soko la Marekani, wakati Mavin na yenyewe inaendelea kufanya kama kawaida katika soko la Afrika.
Yeah.
Unanielewa? So wewe kichwani una mpango wa kusaini na lebo ipi ambayo ipo kichwani ambayo hata ikikutokea, na ni terms zipi ambazo unaona kwako zinaweza zikawa ni rahisi kufanya nao partnership and stuff like that,
Yeah. Well, mimi sio mnafiki bro. Mimi ni miongoni mwa wasanii ambao nishaapproachiwa sana sana na lebo.
na lebo kubwa?
Wakati niko BT walinifuata Roc Nation na wanataka wanisign.
Oh yeah?
Wallahi wa billahi. Roc Nation walinifuata.
Oh yeah.
Cha Roc Nation na baadhi ya record label nyingi sana kubwa. Nyingi sana. Mimi ninavyokuambia ni nyingi sana. Wanakutoa wanifuata na offer. Lakini kitu kienda na target. Mimi siku kisikia nimefanya kazi na record yoyote kubwa duniani, sio kuwa under record label. Ila point yangu itakuwa ni kwamba kuona namna gani unaweza kuuza muziki wangu kidunia zaidi. Nitafanya kila kitu mwenyewe, production na kitu nitafanya mwenyewe. Kuna mimi kupata collab na msanii yote ni mimi naweza kupata, kwa sababu Kimarekani collab sio story. Hela yako ni biashara. Mtu anaweza kukupa bure afu kaweke nyimbo YouTube upate hela. Ukafanya show yeye anafaidika na nini? Kwa hiyo pesa yako ni namna una ukubwa kiasi gani. Ukionyesha tu clip zako na matukio kama mimi ni mkubwa na angalia napiga show zangu, mimi ni uwanja najaza hivi na hivi, nishashinda tunzo hizi na hizi na hizi, nataka kufanya kazi na wewe hapa, kiasi changu hiki hapa.
Profile ile.
Alafu nakutaka kwenye video kwenye hivi. Unafanya na mtu yote duniani. So lengo la mimi nikifanya kazi na lebo yoyote ni kuona sasa muziki wangu unauzwaje kwa ukubwa wa Uingereza, unauzwaje Marekani, Australia, Brazil na nchi zingine. Kwa sababu okay, nyimbo zetu tunaziweka katika iTunes na sehemu zingine, lakini je, zinakuwa katika playlist kubwa, zinakuwa katika sehemu kubwa? Kwa mfano wenzetu wakitoa nyimbo, ukiingia iTunes unaona macover, ukiingia iTunes unaona kuna cover la DJ Khaled la nani, lakini kibongo bongo huwezi kukuta ile macover yako pale.
Yeah. Yes.
Ndio kuna mtu masikia Mungu wa Afrika wanafanya wanakuwa wanasainiwa, lakini mtu anatoa nyimbo haionekani iko pale.
Hayuko pale.
Yaani hai katika top 10 za nyimbo ambazo iTunes wenyewe wanajivunia kama tumeweka nyimbo ya mtu haionekani. So that's the thing I don't want in my life. Nataka mtu akinisign tufanye kitu ambacho kiuzike kidunia kama anavyouza Jay-Z, kama Jay-Z anavyouza Kanye West, kwa sababu tuna uwezo wa kuuza hivyo.
Upate the same treatment hiyo.
Wale hawakuwa wakubwa kwa sababu tunafanya kitu cha maajabu. Hakuna muziki wa maajabu wanaofanya.
Yeah.
Ila zile record label kubwa zilikuwa zinafanya vitu vya maajabu. Ndio tukaona wakubwa. Kanye West atoe nyimbo hata bilioni 1 hapa Tanzania, mimi nyimbo yangu ataweza ishike, mimi nitaiti kuliko yeye. So East Africa atoe nyimbo yoyote anapofanya, hata shoot video uchi. Lakini mimi nikitoa nyimbo yangu, nikishoot hata kitandani, nyimbo yangu itaiti sana. Kwa sababu kila mtu ana fan base yake sehemu yake. Lakini sisi kuna vile vitu kukuza, yani promotion nzuri. Tunafanya promotion nzuri actually, lakini kuna mipaka ambayo hatuwezi kufika. So hivyo ndio vitu ambavyo nitaingia na sitoingia ti Diamond ikaingia na record label fulani, WCB itaingia na kampuni fulani, na ikiingia ni katika makubaliano ya kuuza muziki katika digital, kwa namna gani muziki wangu itauzwa sehemu fulani na kwa bei nzuri na kupata riziki ambayo itanisaidia. Sio mimi tu, nitakuwa na wasanii wangu pia, kwa sababu wote tunafanya muziki na wote tuna fan base kubwa.
Oh yeah.
Ikiwa kuna wasanii Marekani wanatoa nyimbo views zao zifike hata milioni 10, alafu sisi tunapiga views milioni 16, 17. Ukiangalia nyimbo kama Harmonize bado ina views milioni 7. It's not easy bro. Kuna watu wa Marekani wafiki hizo views kabisa.
Yeah.
Wasanii wakubwa wanatoa nyimbo yake unaona kabisa Rick Ross. Mimi kuna nyimbo za Rick Ross nikiangalia views milioni 4 naona huyu Rose. Alafu mimi na views milioni 16, angalia mtoto Salome hapa ina hata wiki mbili na views milioni 3 na. Mimi niko Marekani wakati wanaangalia management kina Kevin Hart, aonesha kina Kevin Hart anashangaa, "Eh bwana, hizi ndio views zako." Yaani mtu anashangaa.
Yeah, so tunaweza kufika mbali.
Number is
Numbers yani. Mtu anashangaa bwana show zako ndio hivi uwanjani, anaona bwana shaklipo watu wavopagawa. So tunaweza kufika, lakini kuna system fulani lazima sehemu uingie.
Oh yeah.
So siwezi kukubali niingie mtu tu anisign, lazima tufanye partnership ya kuuza kazi yangu.
Oh yeah, I like that. Chidi Benz mara nyingi ameshawahi kusema jinsi ambavyo ulimsaidia and stuff like that.
Sasa.
Juzi juzi hivi kwenye birthday tuliona ujumbe mrefu sana ambao aliuandika Ray C kukupongeza wewe kwa jinsi unavyojituma nini na kusema kwamba wewe na Zari ni moja kati ya couple nzuri ambayo anaikubali.
Sasa. Sasa. Sasa.
Najaribu ku break it down kwa sababu ule ujumbe ni mrefu sana, na anapongeza zile hatua ambazo mnapitia na wote kwa pamoja mnavyopush and stuff like that.
Sasa.
Ujumbe kama huo bila shaka uliuona, right?
Sasa niliona bro.
Yeah, hujawahi kufikiria naye umshike mkono kwa sababu Ray C ni msanii mkali na ana uwezo mzuri, na kama umeweza kumsaidia Chidi Benz achane na madawa ya kulevya zile nini, Chidi alifunguka sana hapa alivyokuja kwenye playlist.
Sasa
Hujafikiria pia kumgusa mkono Ray C?
unajua vitu kama hivyo kwanza vinaanza utayari wa mtu mwenyewe.
Oh yeah.
Yeah, yani utayari yeye mwenyewe. Mtu anapokuwa utayari wa kitu ndio hapo unaweza can take it from there. Kwa sababu kile tunachokifanya kama sisi binadamu kwanza kinaanziwa na wewe mwenyewe. Mimi nataka niwe mtangazaji, mimi nataka niwe naimba, mimi nataka niwe mchezaji, nataka niwe kwa wewe ukiwa unataka kuimba mingi kulazimisha ukawe dancer, haiwezekani. Wewe unataka kutangaza, mimi nakwambia tuende ukacheze movie, haiwezekani. So tayari wa mtu mwenyewe, then mtu anapokuwa tayari we can take it from there.
Oh yeah.
Yeah.
All right. So right about now unaenda kubonyeza mdundo gani wa mwisho kwenye the playlist?
Well, right now I'm gonna play for you, naenda kuwachezea kama ninge Kiswahili, nyimbo namba 1 at the moment.
Oh yeah.
That's the number one song at the moment. Nyimbo ambayo inaongozwa sana kwa kuombwa, kuchezwa, kuplayiwa, kukomentiwa, kupostiwa na vitu vingi. Nyimbo ambayo kiukweli kabisa nitakuwa ni mchoyo wa fadhila, nitakuwa sina shukrani sipomshukuru sana Mwenyezi Mungu, sipomshukuru Liza, sipomshukuru Rayvanny, nisiposhukuru mashabiki zangu wananisupport kwa dhati na wote wanapenda muziki mzuri, watoto, wakina mama, wanaume, media zote ambazo zina support sana kazi zangu na za muziki wa Bongo Flava. Hii nyimbo wamesupport sana, hata sikutegemea. Nyimbo inaitwa Salome, nimshirikisha Rayvanny, na pia nimshukuru sana mama yetu Saida Karoli kwa kutoa idhini ya sisi kuweza kuchukua nyimbo na kuigeuza geuza kufanya tunachokihisi sisi. Kwa sababu mwingine angeweza kuhisi kama mbona mnaimba uhuni katika hiyo nyimbo, shaelewa, kwa sababu mule kuna vitu fulani vimekaa vizuri lakini vina utata fulani. Namshukuru sana na nyimbo imepokelewa vizuri sana, sikutegemea, na kila furaha ya kusema ndo nyimbo namba 1 at the moment katika playlist ya watu wengi, sio tu Tanzania, nchi nyingi Afrika. Ukiangalia juzi ilikuwa inapigwa katika Trace ya Nigeria. Trace ya Nigeria bro, mpaka apige nyimbo yako si mchezo.
Oh yeah.
Tunaweza tukaishia huko East Africa. So, unaona East Africa, Trace East, Trace muziki. Utaona video nyingi zinapigwa, mpaka mtu akapiga Nigeria bro, ujue nyimbo sio masiala. Kwa Trace Nigeria na nchi zingine zinapiga, ni nyimbo ambayo inafanya vizuri Afrika. Tumepokea pongezi nyingi za wasanii wengi, kina Tekno. Kwanza Wizkid siku ya kwanza nimemuonyesha nyimbo alichanganyikiwa yani sana, sana.
Kawaka.
Wizkid na ile nyimbo kabla sijatoa nilimuonyesha Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Kikwete. Nilimplaya pale, aliplay karibuni mara 5 yani ile nyimbo.
Anairudia.
Na familia nzima pale pale, mara kwanza, mara pili, mara tatu, mara nne, mara tano kwenye screen. Nyimbo alitupongeza sana. Tumepokea sifa za wasanii tofauti tofauti wa Afrika na nje ya Afrika wakipongeza kazi nzuri.
Oh yeah.
Hii imezidi kuthibitisha kwamba mziki cha nyumbani ni kizuri zaidi kuliko cha nje tunachotaka kuigaiga. Kwa tufanye vitu vya nyumbani na tuviboreshe vifike mbali zaidi. Nyimbo inaitwa Salome, nyimbo na Platinum Diamond, Chibu D, Chibu D, Simba Yangu Original, COZ, you already know what it is mazee. Niko na Rayvanny, Vivani, imekuwa produced na Liza kutoka Wasafi Records. Sisi tunaita House of Hits. Hala. Nyimbo vitu vingi vya vimepigwa live.
Oh yeah.
Mfano, gita amepiga Kiso, ambaye ni guitarist wangu pale. Alafu ngoma amepiga Chambuso.
Ebane.
Chambuso manager ya Moto Band. Amepiga kuna jamaa mmoja hivi, afu nimepiga na mimi. Unajua mimi kwa nipiga ngoma.
Ebane.
So kuna ngoma nimepiga humo ndani vile vile.
Humu ndani eh?
Yeah, kabisa nimepiga.
Katika hii traditional version.
Yeah. Yeah, kuna ngoma live nimezipiga humo.
Oh yeah. Kwanza hii kurudia ngoma ya Saida Karoli.
Yeah. Yeah.
Mlilipana nini nini, ilikuwaje zile copyrights and stuff?
Well, of course mi kama msanii ambaye nasikia uchungu mtu akitumia tu kitu changu, hata akitumia line moja, akifanya bila kunishirikisha inauzi sana. So baada ya kufanya nyimbo tulivyokamilisha, tukatafuta uongozi wa Saida, tukazungumza nao. Of course kuna kiasi tulilipia, lakini pia tukatoa 25% ya publishing ya nyimbo kila sehemu itakayo inakuwa inalia.
Oh yeah.
Yeah.
Niliona ofisini pale uko na Master J, MJ, and then ukasema kuna vitu fulani mnavitengeneza nini?
Yeah.
Yeah, michongo gani ambayo imekuja itakuja soon kutoka WCB na Master J?
Mimi nafikiri watu wakae wasubiri, unajua kwa vitu vingine kuviweka wazi sio vizuri.
Oh yeah.
Lakini Jay ni mtu ambaye namheshimu sana na mtu ambaye amekuwa akinishauri, akiniongoza katika vitu vingi sana. Watu wanaona tu Diamond nimefika tu nimekuwa niko hapa. Lakini Jay katika career yangu ana mchango mkubwa sana. Ajapokuwa sijakuwa na ubani tena kuonekana mara kwa mara, lakini kila ninapokutana naye kuna vitu anakuwa ananiongoza. Nafikiri pia yeye vinanisaidia kufika hapa.
Oh yes.
Yeah.
Kuna modo gani ambaye uliwahi kumlipa mkwanja mrefu zaidi katika video gani?
Muda ambao nimlipe hela nyingi. Kwa kweli inawezekana Zari. Zari ndio mtu ameshamlipa hela nyingi katika video.
Oh yeah.
Yaani kwa utanipenda nilimlipa.
Oh yeah.
Yeah, unajua hata kama ni family ni mpenzi wangu, lakini inapokuja katika kazi lazima iwe kazi. Lazima iwe ni kazi. Kalifanya japokuwa nilichomlipa haikuwa hawezi kusema ndo thamani yake alitakiwa kustahili kulipwa. Lakini alifanya favor, lakini mimi nilimlipa, na hela nilomlipa ndio ile alikuwa nishie kulipa pesa nyingi katika mshiriki kwenye video, katika tangia nianze video.
Oh yeah.
Yeah.
Ilikuwa kama mchele kiasi gani hivi?
Ilikuwa hela nyingi, ilizidi milioni 10.
Eh bana.
Bro.
Mara nyingi models wa Bongo wanakuwa na ile malalamiko tunapata hapa kwenye SMS, mitandao ya kijamii kwamba wasanii mara nyingi kama hamwalipi mkwanja wa kutosha hivi na kama mnawachukulia poa hivi.
Yeah. Kwanza kabisa mimi nasema inategemea na msanii, lakini mbali na hivyo pia models wenyewe lazima wajiweke kuwa wako too professional, kwa sababu kama mtu akulipi vizuri usiende katika kazi yake.
Oh yeah. Oh yeah.
Lakini mimi ni mtu ambaye nikifanya kazi na watu najitahidi sana, kwanza natengeneza mazingira, sitaki anifanyie kitu bure, kwa sababu kesho naishukuta sitaki kuzuia maneno.
Oh yeah.
Ukiingia katika video ya Salome, kila aliyeshiriki alilipwa hela yake.
Oh yeah.
Hakuna alotokea bure, labda ni msanii wa WCB na mwamemba wa WCB.
Oh yeah.
Lakini kila model alotokea alilipwa pesa, mavazi tulitoa, mavazi yote magharamikia kwanza mavazi. Kulikuwa kuna stylist wa mavazi, kulikuwa kuna mtu anaitwa Titi, Auntie Titi alikuwa anatengeneza mavazi yote ya kiume yale. Kulikuwa kuna dada mmoja anaitwa na Rehema, alikuwa anashughulika style za nywele zile. Ukiangalia katika ile video mimi nywele zangu zimekaa fulani hivi.
Zile ile style ile.
Yeah. Kulikuwa kuna watu special kwa sababu ya makeup. Yaani hiyo ni makeup tu. Kulikuwa kuna watu, dada mmoja, si jina yake anaitwa nani yule. Alikuwa anadili na nguo za kike tu. Kushona, kusuka. Yaani ilikuwa ukifika kwenye production unajua kabisa kama jamaa wako serious. Kulikuwa kuna mtu anaitwa James, James ni interior kwangu mimi. Yeye nilimwambia hakikishe tu ananitafutia rangi nzuri za background na zile zishapakwa zinunuliwe zipakwe pale. Kulikuwa kuna fundi wangu mimi alihakikisha pale anatengeneza vizuri ile background, kwa sababu hata ofisi zao za kushutia video ilikuwa kuna mapungufu kidogo.
Oh yeah.
Director alisema kuna size alitaka yeye, afu cement ilikuwa ikabidi kupajenga upya.
Eh bana.
Alafu sijui kila kilichotokea bro kilitolewa hela, hakuna mtu alimwambia njoo nifanyie favor hata huyo, kwa sababu najua kama baadaye anatokea.
Oh yeah.
So inategemea unafanya kazi na nani, lakini mimi nikifanya na kuwa nalipa, na inawezekana silipe hivyo, lakini mtu kinitakachomlipa na maneno nitakayomwambia atakithamini na kuona kabisa nilimthamini. Unajua kitu kibaya, hata kama kitu unaongea naye mtu vizuri asione kama umemdharau.
Oh yes. Oh yeah.
So nikikupa hata 50,000, lakini nitakavyoongea na wewe 50,000 yangu unavyotoa unaona kama nimekupa milioni 10 bro.
Oh yeah.
Yeah.
Kuna modo ambaye aliitolea nje kutokana na malipo video ya Salome. Najua unamjua, right?
Yeah.
You know, I'm doing my research, the reason why tunafanya show, right?
Sure. Sure. Yeah. Na sifikiri sio vizuri kumtaja jina.
Na the reason, yeah.
Yeah.
That's why nikwambia kuna modo. And then ikaja hizi story ambazo tunapata hapa kwenye mitandao nini, mlimaliza poa au hamkumaliza poa katika upande wa malipo?
Yeah.
Na by the way, huyo mmoja hajaonekana katika hiyo video kwa sababu alisema WCB ambacho wanataka kumlipa yeye hawezi kukikubali, and kauli ambayo aliipata ni kwamba WCB aliambiwa huyo modo kwamba you are too expensive, kwa hiyo ikabidi kama mtemane naye hivi.
Yeah, labda nikwambie kitu kimoja.
Yeah.
Biashara ya muziki ni biashara.
Oh yeah.
Mbali na kuwa fun ni biashara. Kila kitu kinakuwa kina budget. Budget yangu haikuweza kumafford. Na so sifanye kitu kimashauzi ikiwa budget yangu nilipanga ni ndogo. Nilimwambia budget yangu iko hivi na hivi na hivi. Alafu chengine sio uchawi, sio uongo, sio ushirikina. Unapofanya video na mimi unakuwa mkubwa kwanza na kuongezea dau. Mimi watu wanataka video for free. Mimi nakataga mwenyewe kufanya tu for free. Na nilimwambia unapofanya video na mimi kwanza na kuongezea dau katika neno, kwa sababu kiukweli kabisa mimi model yote nitaweza nikamweka. Lakini wewe unahitaji kufanya video na mimi kwa sababu ukifanya video na mimi unakuwa ni mkubwa. Na ndio maana kwa nini nimekwambia sitaki kumtaja jina? Kwa sababu nikimtaja jina nitampa publicity na atakuwa mkubwa. Sasa siwezi kumpa awe mkubwa. Kwa hiyo nilimwambia angalia engo zote mbili. Angalia kwamba nitakulipa kiasi, lakini kushiriki kwako kwenye video itakuongezea ukubwa zaidi, itakupa biashara nyingi. So sometimes kama mfanya biashara lazima uangalie kama unachoenda kukifanya.
Usifikiri kia nikienda kuperform katika show za MTV nalipwa bro. Mimi nishaenda kwenye MTV kama mara mbili nimefanya show bure kabisa. Performing nafanya bure kabisa. Na najua na crowd yangu na madansa nasafirisha sometimes kwa hela yangu mwenyewe.
Na unasafiri kwa gharama zako?
Lakini najua show naoifanya pale ikitoka tanipa hela nyingi baadaye. So yeye akuli sijui tatizo nini, na niliheshimu alichokisema, ndio maana siku mind. Nilisema naheshimu kwa sababu umejitambua na wewe umeona thamani yako niyo. Lakini bahati mbaya sisi bajeti yetu ya kufikia huko, na mbali na hivyo pia wewe unaangalia kwa huko, lakini mimi naangalia pia kwa upande wangu pia, kama ukiwepo katika video yangu hata nisipokupa 100 itakupa biashara kubwa baadaye.
Oh yeah.
So hivyo, so mwenyewe maskini Mungu aliangalia kwa maslahi yake, na mimi niliheshimu na still naiheshimu, na sio mtu ambaye naweza nikawa na matatizo naye. Unaweza ukasikia kesho nafanya naye kazi nyingine.
Okay, don't you think kwamba it's about time kwanza pia models ambao wanatoka katika vichupa hivyo na wenyewe kuanza kulipwa vizuri? Ulikuja na msimamo mzuri tu kwamba mimi bila milioni 10 sipigi show.
Ah, sure.
Baadaye ikapanda nini?
Sure.
At first kama ilikuwa ngumu baadhi ya wadau, sponsors nini, lakini ulivyoweka standard watu wakaja, sio?
Kweli. Kweli. Kweli.
So don't you think it's about time pia models na wao kuanza kutazama kwa jicho hilo?
Of course models unatakiwa wa sasa hiyo inapanda kwa misimamo yao wenyewe. Unaona kama wafanya msimamo. Lakini bro, sikufichi, mimi nikifanya kazi na mtu kama modo, nitakachomlipa na kuwepo katika video yangu kitende na thamani yake. Yaani mimi kwa silalii. Ila nakwambia ukweli kulingana na budget niliyokuwa nayo. Alafu ninachokulipa, alafu kuwepo katika, kwa hiyo kuwepo katika video yangu ni booster. Anajua kabisa wewe uko kwenye video yangu mimi, wewe ulitakiwa nilipe mimi hela. Kwa sababu nikiwa katika video yangu na kuboost wewe. Mimi najua bro, mimi najitambua katika biashara kimziki. Ni booster. Lakini pia hivyo siwezi kusema ufanye for free, kwa sababu ukifanya for free ni kama nakudharau. Una mahitaji yako, unataka kuja na gari na vitu kama hivyo. So models unatakiwa kujitambua, lakini katika kujitambua kwako pia lazima kuna vingine viangalie. Mimi nikienda MTV au katika MT, let's say katika BET, kuperform kwangu mimi ni booster. Ushaelewa? Kwa sababu sijafikia ukubwa kuzidi BET bado. Ni booster. Kwa hiyo mimi nahitaji BET. Kwa hiyo yeah, nahitaji booster la BET kwa sababu nikiingia BET nikiboostika pale Marekani nzima nimechukua.
Unahitaji booster.
So lazima uangalie kama mimi watu wanajua ni wachache. Nikiwa katika video huyu bwana Diamond, Tanzania na Afrika nzima na watu wanajulikana, watu washanijua na naanza kupata booking kubwa. So vitu kama hivyo nafikiri management yake itakuwa pia imeelewa, na kesho na kesho kutwa itaelewa. Pengine sio mimi, inawezekana katokea mtu mwingine wakazungumza biashara nzuri.
Alright.
Na nazungumza kiukweli kabisa, sikuchukia, niliheshimu na niliongea tu vizuri tu bwana. Mimi nafikiri budget kwa sasa hivi sisi imezidi na tutaweza kufanya.
Alright. Ulivyotoa Make Me Sing ile video pale, ta ukaja ukaposti tena, ilikuwa ni Make Me Sing.
Na mbali tuna hivyo, mbali tuna hivyo.
Yeah.
Mimi shoot video Tanzania, South Africa, Kenya, Nigeria na Marekani.
This time around tumeona Marekani. Yeah.
Budget aliyonitajia haikuwahi kulipa modo yoyote kwanza South Africa wapi? Sasa unaanza kama tunakomoana. Ushaelewa? South Africa, unajua South Africa unamlipa modo shilingi ngapi kwenye video?
Yeah.
Ukimlipa la nyingi randi 3000, randi 3000 kama 500,000. I'm telling you, 500,000 umemlipa modo. Inategemea na muda unaotumia. Ushaelewa? Na unabagini kwa muda. Usemi tu ni kiasi fulani kwa sababu eti ni kiasi fulani tu, hapana, inakuwa na muda bwana. Muda huu ni kiasi hichi, kizidi muda huu ni muda hichi. So alivyoongea
Kama kwenye mziki kuna kuwaga na studio time.
of course, yeah. So alivyoongea nilimuelewa, lakini mimi nikiangalia kibiashara nikaona hii haikuwa hii affordable kwangu mimi, inaniumiza. Ushaelewa?
Oh yeah.
Lakini niliheshimu na sisitiza, niliheshimu na nimeheshimu maamuzi yake na sikuwa na tatizo naye. Na siku nyingine naweza nikafanya kazi ikifika katika labda ya labda level ambayo tukaelewana.
Oh yeah. Katika levels hizo.
You never know bro.
Yeah, I like that, I like that. Ulivyotoa Make Me Sing, kama sio Make Me Sing, I think ilikuwa ni no, I think Utanipenda sijui, something like that.
Yeah. Yeah.
Alafu ukapost picha immediately ukasema nichomoe na hii.
Yeah.
So my question was, una store kubwa kiasi gani ya mziki? Manake mara nyingi my research inaniambia Diamond ni moja kati ya msanii ambaye anapenda zaidi kufanya kazi alafu anaziweka ndani.
Kweli bro, mimi sikudanganyi. Kwanza mimi ni msanii ninayependa kurekodi kuliko inawezekana msanii yoyote. Nakumbuka mpaka Tudi sometime namkiraga. Kwa sababu mimi napenda kurekodi. Sasa imagine sasa hivi nina studio ya kwangu pale ofisini kwetu, kwa nikiingia muda wote tunarekodi.
Oh yeah.
Na nyimbo nyingi. Hapa ninapozungumza nawe kuna video nimeshoot tangia mwezi wa kwanza.
Eh bana.
Nimeshoot mwezi wa kwanza bila kati na shoot video ya Harmonize bado. Ile video ya bado. Nilianza kushoot yangu, Africa shoot bado.
Ndio ikafuata bado. Oh yeah.
Bado imetoka imehit mpaka Harmonize akatoa nyimbo nyingine na nyingine. Video ipo ndani.
Na ya kwako bado.
Ipo ndani imekaa.
Yeah.
Na ni video ambayo mwenyewe nakumbuka Richard ni msanii WCB alivyokuja. Akasema, hii video inanichanganya sana. Ken kitazama hii video hii inanichanganya sana. Na ni video ambayo Richard, sorry Richard, wasanii watu wengi wanaipenda pale WCB.
Oh yeah.
Hata jana usiku nakumbuka alikuwa anazungumza kama ile video inatoka lini ile? Ile nyimbo ukitoa ile. So tuna rekodi video tofauti. Hata sio mimi, Harmonize pia na video ambayo alishoot wakati shoot Utanipenda.
Oh yeah.
Anayo.
So iko store.
Ya iko store haijatoka pia.
Rayvanny pia na video nyingine ameshoot. Ina muda kama mwezi naye iko ndani. So
So my question is, una videos kama ngapi ndani?
mbili.
Mbili ambazo bado tatu ambazo bado hazijatoka.
So mbili, tatu. Tatu hazijatoka ya.
Alright. Ni ngoma gani kati ya ngoma zako zote ambazo uliwahi kuandika inahusiana na maisha yako moja kwa moja?
Utanipenda.
Utanipenda, right? So it's a true story pale ndani.
Ah, kabisa.
Alright. Diamond, inabidi tumalizane faster faster na maswali ya chagua moja.
Sure.
Tukimaliza na chagua moja tunakuja katika yes no. Tukimaliza yes no tunajiunga na washikaji ambao wako uwanja wa Taifa Clifford Mario Ndimbo katika mtanange wa Yanga na Simba. Of course utupe karata yako tuone nani leo anakaa.
Of course wewe jina lenyewe Simba.
Ehe, alafu tutaona.
Jina langu lenyewe Simba.
So tunaanza na chagua moja.
Sawa.
Kati ya Wema na Zari, nani ni msichana mwenye mvuto zaidi?
Mama T. Of course I.
Jux na Ben Pol, nani ni msanii mkali wa R&B?
Ah, wewe ugombanishi. Wote bro.
Chidi Benz na Joe Makini, nani ni rapper mkali?
Wote bro.
Chiku K na Chemical, nani ni noma kwenye rap?
Nitasema Chikukie kwa sababu nimeweza kumsikia muda mrefu, nimesikia kazi zake nyingi. Nikipata kazi nyingi za Chemical inawezekana nikajua thibitisha.
Oh yeah. Ugali na wali unapendelea msosi gani?
Of course ugali bro.
Bima na Benz ni gari gani ambayo unaizimika sana?
And BMW na Benz.
Yes.
I got X6, so I'm a big fan of BMW bro.
Alright, so tumemaliza katika chagua moja. Right now ni yes, no. Ukipata deal na Sony Music utasign?
I'm not really sure about it. No.
Ulishawahi kuvuta bangi?
No.
Ulishawahi kunywa pombe?
Yes.
Ulishawahi kulala nje?
Of course.
Ulishawahi kuvuta ngada?
No.
Ulishawahi kukopa mpaka leo bado hujalipa?
No.
Ulishawahi kukopi mistari ya msanii?
Nope. Ah, Saida Karoli.
Ikitokea Kiba nataka kusign WCB, mtasign?
Anytime, bro. It's the business, bro.
Oh yeah? So yes.
As you know, WCB is the best record label at the moment in Africa, so you can sign anybody.
Oh yeah. I like that attitude. So Mondi, anything you want to share, bro?
Well, first of all, no, nipende nishukuru kwa kunikaribisha hapa.
Yeah.
Unajua kuna watu wengi wanaimba wanatamani kufika hapa hawajawahi kufanikiwa.
Home, man.
Nimepata bahati leo mimi. Naamini kesho mtu alikuwa ananisikiza na inaweza kuwa bahati yake. Well, lakini pia niwashukuru wote wanaonisupport, wanaosupport muziki wa Bongo Flava, sio mimi tu na timu yangu nzima WCB Wasafi. As in last 2 weeks au last week walikuwa wako Burundi na wakafanya show moja kubwa sana. Show ilijaa mpaka yani mimi sikutegemea. Na walikuwa Geita jana, fanya show Rayvanny na Harmonize, balaa ukiangalia mapokezi na kila kitu. Nashukuru ni mapenzi ya dhati kabisa ambayo mnatuonyesha sisi vijana wenu. Tujitahidi kupambana ili tupeleke muziki wetu mbali na hatuwezi kufikisha bila nyie. Sisi tunatoa kazi nzuri, nyie mnatakiwa msupport. Niwaombe pia waendelee kuisambaza. Unapoona nyimbo ya Salome, link ipo kwenye bio yangu pale Diamond Platnumz, Instagram na Facebook na Twitter. Isambaze katika peji zote za watu wote maarufu duniani ili nyimbo zidi kufika duniani kote. Chukua link ya YouTube, isambaze katika ma Facebook pages kubwa kubwa zote duniani. Sambaza katika sehemu zote unazohisi ile video inawezekana kuonekana, isambaze kwa sababu hiyo ndio njia pekee rahisi ya kuwezesha muziki wetu ufike kwa mbali zaidi. Msiache kutusupport. Wasanii wengi Tanzania wameingia katika tunzo, hakikisha unampigia kura Diamond Platnumz, unampigia kura ALIKIBA, unampigia kura Sauti Sol, unampigia kura Navy Kenzo, Harmonize ameingia leo, tumechaguliwa katika tunzo zingine, Ghana, mimi na Harmonize. Kuna tunzo zingine yuko Rayvanny. So tupigieni kura ili tulete tunzo nyingi. Mwaka jana nilikuwa naenda peke yangu tu, naleta tunzo peke yangu, sometimes nakosa. So mwaka huu tumeweza kuingia wote, tulete tunzo nyingi ili mziki uzidi kukua.
Oh yeah.
Yeah, nawashukuru sana kwa support mnaonipa, naithamini sana na najitahidi sana kupambana. Leo niko na kina Rayvanny, Harmonize na watu wengine. Huwezi kujua kesho ndakuwa wewe au anaweza kuwa mdogo wako au anaweza kuwa mwanao, ambao kwa pamoja tukapeleka mziki wetu mbali. Nawapenda sana.
Kichokozi tu. Ile collab yako na Nicki Minaj vipi?
Yeah. Bro, weka uone balala huu mwaka.
Alright, research yangu fupi inaniambia kuna headphones ambazo zitakuja kutoka kwa kifupi though. Kwa kifupi though, zitatoka units kama ngapi mpaka sasa? Zitakuwa ni Mondi Beats, zitakuwa ni Mondi nini, au zitakuwa Platinum Sound?
Wasubiri kabla mwaka kuisha, nitatoa earphones zangu au mwanzoni mwa mwaka unaingia earphones na headphones zangu ambazo naamini mtazipenda. Kwanza kabisa zitakuwa zimetokea nyumbani Tanzania, pili zitakuwa ni za Tanzania, zitakuwa zina sound nzuri kwa sababu mimi ni msanii, najua sound nzuri unaisikilizaje, quality nzuri, na hamna kitu kinachouza kama headphone au earphone. Waya dakika mbili unakatika, unanunua earphone inakatika, so itakuwa iko strong, sound heavy kabisa.
Oh yeah.
So That's all I can say, bro.
All right.
Hakikisha unanisupport kwa sababu unajitahidi kupambana.
Alright. Hii tunamaliza kabisa. Watu wengi wamekuwa wakikutumia, wakikutag katika mitandao. Kuna washikaji wanaitwa MOG, najua unawajua, right? Kina Young Lunya nini, washikaji fulani hapa, wasanii wa Bongo wanachana sana.
MOG. Sasa
Yeah, na watu wengi wamekuwa wakikutag kwamba Mondi, hujawaona hao washikaji wanachana sana, wanaitwa MOG. Sasa kama ushawahi kukutana nazo hizo, hujawafikiria hivi na wenyewe wakawepo WCB, maana watu wanaona wana potential.
well, kiukweli kabisa sijabahatika kusikiza kazi zao, sio mnafiki, lakini nakumbuka nishakutana na hiyo tag.
Oh yeah.
So nikisikiza kazi zao tu nikiona zina potential kama unavyozungumza, inaweza kafanyika kitu.
Alright.
Yeah.
Eh bana guys, tunawatakia weekend njema. Ilikuwa kali sana. Eh bana, thanks Mondi for coming through.
Shukran sana bro.
Guys, tuendelee kuvote for Tanzania, vote for East Africa.
Yeah.
Mimi ni the baddest boy Mari Tambwe, tukutane wiki ijayo kwenye show la Kibabe The Playlist kupitia 101.5 Times FM. Of course itakuwa na star mwingine anabonyeza ngoma tano anazikubali na mastori kibao, so you already know. Interview hapa ya Diamond ambayo nimefanya nayo, unaweza ukaenda ukasubscribe kwenye LilOmmy TV na utaicheki live. So nenda pale subscribe, alafu utakuwa una enjoy. Na kuacha na ngoma ambayo kwangu mimi ni favorite kutoka kwa Mondi, inaitwa Ukimwona.
Shukran sana, tumemaliza interview fresh, interview ilikuwa vizuri. Unajua hakuna kitu ambacho mtu unakuwa na feel kama msanii kama unakutana na presenter ambaye anakuuliza maswali ambayo unatamani sometimes uulizwe afu watu waulize. Inachukiza unapoenda kufanya interview alafu mtu anakuuliza maswali yale yale tu. Anakuuliza kitu ambacho ushataka kuuliza labda jana. Kitu ambacho yani kuna vitu vingine unatamani umma utambue, umma uelewe kitu fulani. So nashukuru interview nilofanya naye, leo ilikuwa iko vizuri sana na ameniuliza maswali ambayo nilikuwa natamani vitu vizungumzwe. Na vitu ambavyo naamini wananchi watatamani kuvisikia. Kama kuna vingine hawajavisikia, muda wa kutosha, japokuwa amejitahidi sana kuongeza muda mbele kidogo ili mpate kusikia vitu vingi. Tumai mmependa interview, mimi nimefarijika nayo. So, see you when you see me bro. Platinum Diamond, Chibu D, Chibu D, original Simba, Anita CEO, WCB Wasafi, Mr. President.
The Playlist.